Tunajua hizi mashamba zilikuwa za serikali.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba waathiriwa zaidi ya 200 kutoka Bula Hawa nchini Somalia wamehama makazi yao na kutorokea nchini Kenya kufuatia migogoro kati ya wanajeshi wa Jubaland na wale wa serikali ya Somalia. Migogoro hiyo iliyoanza majuma mawili yaliyopita imesababisha familia hizo kujenga makazi ya muda katika shule na kutatiza shughuli za masomo katika eneo hilo.
Wale ambayo wameathirika saizi ambayo wameingia Kenya, tunasema it's almost 3000 household, watu 3,000 wameshaingia Kenya, wengine washa integrate na local community. Hao wakimbizi tuliweza kusaidia kama shirika la Msalaba na vitu ambaye vifaa ambaye itawasaidia kwa muda ambaye watakuwa hapa. Tumeweza kuleta non-food items ambaye itatosha hawa, na tunangoja chakula pia ili tuwapatie.
Tukiangazia mengine ni kwamba vijana kutoka eneo la Sabaki.